Wamiliki wa baa katika kaunti ya Bungoma wamejitokeza kulalamikia kunyanyaswa na vitengo vya usalama kwenye oparesheni inayoendelea ya kupigana na pombe haramu. Wakiongozwa na Wafula Buke, wamiliki hao wa baa Bungoma wanahoji kuwa serikali haijawahusisha kwenye mchakato wa kuongeza ada ya leseni kwa vyumba vyao, wakisema wanapitia wakati mgumu kulipa.
Katiba ya Kenya inasema chochote kile ambacho kinafanyika ambacho kinaguzia wananchi, lazima wananchi washiriki. Iwe ni kupunguza tax ama kuongeza tax, lazima mwananchi ashiriki. Kile tumepitia hivi sasa ni kwamba licenses zimepanda bila sisi kuhusika. Kuna mtu yoyote ambaye alihusika katika kuongeza kodi hapa? Hata mmoja? Umejionea, hakuna hata mmoja.
Vilevile wamesema kama wauzaji hawatengenezi pombe haramu, wakisema wanaotengeneza pombe gushi ndio wanaostahili kutiwa mbaroni.
Kuna shida ya pombe ambayo inaitwa counterfeit. Hakuna mtu yoyote hapa ambaye anafanya kwa brewery yoyote ati wanatengenezanga pombe. Kuna mtu anauza anafanyika. Sisi wote tunapata, je, tunapata kwa duka ndio tunauza. Tafadhali serikali ifanye jukumu lake ambayo ni kutulinda kutoka kwa pombe ambazo sio za halali. Kama kuna pombe ambayo inatengenezwa na sio halali, sisi tutajuaje? Hatujapewa chombo cha kupima pombe ambayo ni halali na yenye sio halali. Kwa hiyo kazi ya serikali isipewe sisi.
Hata hivyo, wamesema kama wafanyabiashara na walipa ushuru wanastahili kupewa mazingira bora ya kutekeleza kazi yao, na inasikitisha sana kuwa wamekuwa wakivurugwa na maafisa wa polisi.
Kutupatia license alafu baadaye unaanza kusema we are not complying. Wakipeana license wanatakana wao wameinspect alafu ndio watupatie, lakini kukuja baadaye wakati tuko na license na unaanza kuharass ya kuwa hii iko residential, hii haina choo, hii haina this particular requirement, hiyo it is wrong. Tungependa kama uko tuko na license usianze kutuharass kwa mambo ingine, but in Kenya selling alcohol is not a crime.
OCPD Sirisia Sub County ametuambia tufunge bar. This is now the fourth day. Bar zetu zimefungwa. We are not